Tamtia adabu.
Oye, mwanzo angalia mfalme, sikiza.
Bismillah, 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 bismillah.
Mimi niko na subra mfalme.
Hapo tuweza ongea kaja watu wakatusikia maneno ya kheri.
Yangu na yako tu, sisi wawili.
Mimi na wewe, sisi kwa sisi tu, nakwambia utafurahi inshallah. Nimefoli taabani, sijiwezi ya mitabachani. Hey, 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 hey. Mesikia hiyo mwanamke?
Funga mdomo wako na sauti lako bovu hilo, washtua watoto huku.
Ala! Asidi mkubwa wewe, unatamana. Hata chuma kiwezi kukulainisha roho na kuimbia, utabaki hivyo hivyo mwanamke. Mwangalie sura kaparuanja. Ah, mtu na chake jamani. Ah, kwa mzaa kwa mzaa mtaa. Mimi ni mfalme kabisa. Kama unacho njoo, hauna kwenda. Basi nayo wapi huu mwingine? Jeuri tu mtoto, pige wenzake na mwita haji mpaka sasa hii.
Salamu alaikum mzee wa mtaa bana.
Salamu ba.
Wewe ni kingi, mimi nakwambia kila siku.
Mimi ndo nakwambia ndugu yangu.
Nakuja hapa kwa ajili mwito wako wewe huu.
Ndo mimi nakungoja masaa yote leo, sijafunga hata jito, sijalifunga, liangalie la cheza cheza.
Ah, basi wewe kingi bana, nasimama dakika inkuisha, leo nitafutilie mahali pa kukaa bana.
Ngoja ngoja mimi nakuletea wewe leo, wewe ndo mfalme leo. Wewe ndo mfalme. Naja sasa hivi. Usijali, usijali. Mimi niko hapa. Ka.
Wewe ndio waijulia kingi bana, mfalme.
Nipe mimi nilikwambia hapo kuja kuhusu chai. Ngoja nakuletea chai sasa hivi. Wewe ndo mfalme. Kaa ama nikukalishe vizuri. Kaa leo.
Haina haja. Ni na feel at home.
Fili hiyo hiyo. Usijali, vile vile nilivyokuambia. Njoo tunywe chai leo tuburudike roho. Usijali, usijali, mimi nimekupromise tutakunywa chai. Leo nakuita hapa. Wewe ndo karata yangu. Wewe ndo kila kitu yangu ndugu yangu.
Karata gani tena? Karata ipi? A 1 2 3.
Ile makopa kopa ile na makapshoni.
Ah. Yaani mimi ndo ile yaitwa nini kwa kizungu?
Malavidavi.
Malavidavi. Lakini wewe wajua kupaka mtu rangi wewe. Una lako mimi najua.
Na hakuna lolote. Mimi nina langu na nina lako pia. Ushasikia?
Mimi mwito wako ndo nakusikiza wewe sasa.
Ndo nakwambia nani
Basi kingi, wewe story nyingi. Tia chai tunywe bana. Wewe ni chako wako alafu ndio unataka nitoke hivi hivi.
jali. Kunywa chai utie nguvu.
Lakini bana kingi, wewe kingi mfalme, sifa zote nzako wewe.
Mimi napenda ukiniita hivyo.
Lakini chai mbona ya rangi bana?
Usijali, unajua nini leo ng'ombe ankataa kutoa maziwa na kwenda duka zote wamesema ng'ombe amestrike. Sasa ibidi tu
Mimi naona utatutilia chai ya maziwa bana.
ai maziwa.
Hata kama wame strike, najua utakuwa una akiba ile yako ya nyumbani bana.
Ya nyumbani sina ya kuna mimi mwenyewe. Hii ni ya uzunguni, usijali wewe, onda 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 usikie. Ili kitakushika paka juu ya kichwa.
Tuendelee na mazungumzo, nitakunywa tu polepole, haina shida.
Sasa sikia, mimi nakuita hapa. Si mimi nakwambia na maneno ya kheri.
Najua wewe uniambia hii nije hapa kwa ajili yako, mimi nakuja kukusikiza.
Na mimi nataka nikutetee pia. Wajua yule mtoto mnampiga nani? Yule mtoto wa babu mkali yule. Ushasikia?
Kwani ana nini? Mimi unajua, angalia mimi hapo ndo tutakosana kingi bana.
Yule ni mtoto wa babu mkali. Sasa unajua babu mkali atakuja leta fujo, wamjua babu mkali vile alivyo.
Hata kama ni mkali aina gani, mimi hawezi kuja kunifuatia dadangu mdogo mwenyewe, dadangu miaka 16 bana.
Hakuna shida. Sasa angalia.
Nipate mtu yule sampuli sampuli anajichokea chokea na maisha.
Wajua maneno ya kheri nini? Mimi yule mtoto mimi pia angalia, sikumpenda. Yule akamtoa mabangi.
Yuwavuta bangi, kwa si mtu wa mabangi, yuwavuta bangi na nitampiga mimi.
Mimi usikubali wewe, mimi umenifurahisha ulivyomfanyia yule.
Oye, wanjua mimi wewe. Nitamkanyaga kanyaga mimi mpaka mgongo ushikane na tumbo.
Kanyaga lakini ngoja. Usijali wewe. Sasa mimi natakuja hapa badala ya kukaa utafute tafute watoto wapendane na watu kama wale mabangi mabangi, visuruali vifupi fupi, viguu vyenyewe ndo hivyo. Mimi nataka wewe, kuna mtu mimi nitakuletea ndugu yangu.
Mtu gani? Mtu gani? Mtu gani tena?
Kuna mtu
Afanyeje mwanzo? Afanye nini?
nataka tumuozeshe dadako Salma.
Ati nini?
Nataka tumwozeshe, si paruanja kama vile.
Yaani wewe waniita hapa bana Kingi, kumbe maneno yale yale wataka yale yale ambayo mimi nataka kuyakimbia wataka kuniyaleta tena hapa mengine hapa.
Ngoja ngoja ngoja. Kunywa chai kwanza, punguza mkwanja.
Si chai bana, mimi nataka chai ya maziwa mwana, alafu nipa chai ya rangi bana.
Angalia. Ule dadako ulikuwa unataka kumuoa wewe.
Hata kama lakini bana mwache kidogo akue. Alafu sasa mimi sitaki watu sampuli sampuli bana.
Si sampuli, angalia ni mtu ana zake, mtu ana kampuni, makampuni ya kisawasawa, mtu ana mashamba. Hapa yenyewe kwenye mtaa chuma ulete pia ana mashamba.
Unjuaje lakini wewe?
Wamjua pia, alafu mtu wewe mwenyewe ukionekana hivyo dadako anaolewa pale utaheshimika kuliko kwenda kuozeshwa na mabangi wale.
Lakini sasa wewe kuna kitu gani wapata kutoka katika hicho wewe?
Sipati kitu chochote mimi na
Unataka kuniambia wao mleta kwangu bure bure tu.
bure bure, mimi nataka olewe mahali pahali pa juu. Mtoto kikaa hivi wewe mwenyewe waheshimika. Tukimpatia msichana wetu wa mtaa, mtu mtaa yenyewe utakuwa wa maana. Ala.
Muhimu muhimu, lakini senti.
Muhimu senti wewe, ukae ubabaike babaike.
Hizo shilingi shilingi hizo ndo muhimu.
Wewe mwenyewe una kazi ama una?
Kweli. Sina mimi, wewe una miaka yote mimi niko hapa tu bana, sina lolote.
Sina. Wewe unamkata yule.
Mifuko yatoa vumbi.
Wewe unamkata yule kwa ajili ya hauna kitu. Yeye hana kitu.
Ni kweli lakini
Wewe hauna kitu, nani atakupa mke?
ndo hapo mimi nitakubali kumpa yule tu, nani atamsaidia mwenzake?
Sasa ukiwa na shemegi kama huyo, kesho ukienda posa tu wapewa mke, utakuwa wasaidika. Alafu babu mkali akija na magrupu zake, ule utasaidika vipi? Usijali, niko na mimi Salma, tumpatia mtu wa, usiwe na wasiwasi, mtu wa neema.
Kwa hivyo ngoja nikuulize. Nikimwezesha dada yangu kwake yule, hiyo itakuwa kama kazi hiyo ninapata. Maana kila mwezi itakuwa zaja bure bure bila kufanya kazi.
Sikuzaja mahari, mahari utajiongeleza vitu. Mahari taja wewe unayotaka, taja wewe tu. Basi niulize nani
Nani lakini?
wamjua mzee Dingi?
Yupi mzee Dingi? Yule ambaye kuna mzee mimi namsikia sikia huwa yuaja kila mwezi, sijui baada ya miezi mingapi yuaja.
Mzee sasa wamwona huyo mzee Dingi ana mashamba amenunua hapa, yale yote unayoona pale chini ni yake. Sasa angalia, yeye anataka kujenga kikoteji na nini hapo, ndo nikaona do badili wewe ukae umozeshe mdadako yule jihuni lile la kukaa lile jilofa likikushika la kukaba mataa.
Yule siwezi, wewe si wajua mimi siwezi kumpatia yule.
Mozeshe dadako mzee Dingi bana, umpatie hata kama ni mtu mzima, lakini atalelewa.
Lakini bana Kingi bana, wewe uone yule ni mzee bana, aweza kuwa rika la babangu takuwa yule.
Hakuna shida. Siku hizi ndo hivyo, watoto wadogo lazima wapewe watu wazima walelewe.
Lakini Kingi yule dadangu bana ni mdogo, ninakwambia. Atakubali?
Sio mambo ya kukubali wala nini bana. Wewe ndio na msichana.
Siwezi shindwa naye, lakini bana wewe hawezi kumkubali. Yule ni mzee na yeye ni mtoto, atakubali vipi? Niambie wewe.
Hakuna shida, atalia.
Yeye mwenyewe ataona kambe namuonea bana.
Si kumonea, hakuna shida, hiyo mambo ya kawaida. Mama zetu wenyewe anaolewa kwa wadogo. Hatalia siku ya kwanza, hatalia siku ya pili, hatalia siku ya tatu. Siku ya nne atakubali kucheza maji ya ndimo na magurumati.
Sasa wewe wasema hiyo ndio suluhisho.
Hiyo ndio suluhisho, hakuna shida, atampenda mume wake. Mwate wewe ataka nini wewe mzee Dingi yule? Senti senti senti, kila ukifikiria senti.
Mimi muhimu ni hizo senti, sina shida, lakini mtoto kike yule mdogo.
Atakubali yeye mwenyewe kishaona pesa atakubali yeye mambo wasiwa. Atakubali wewe vipi?
Wasema kuna koti atajenga pale.
Atajenga cottage lote la dadako hilo na wewe utakuwa mrithi. Mzee Dingi sasa hivi atakufa yule. Umri ndo ule. Wewe utarithi wewe. Tena mwambie asipate mtoto haraka haraka.
Neema usioilalia waiamkia, waambiwe.
Ndio kabisa, nipe mkono hapo, umenimaliza.
Sijui nikuachie yani.
Amini, usijali wewe, mimi kukubali wewe furaha kwangu tosha hii. Mimi sitaki lolote.
Sasa hivi mimi nakwambia kesho hivi tuamkia matajiri.
Amka matajiri ndio hiyo, leo lala maskini, kesho mkia tajiri ndio hiyo. Sija, wewe nenda kapumzike.
Senti Kingi, senti.
Senti.
Jamani umenifurahisha mtoto wewe.
Mimi kumbe kuja hapa ninafanya jambo la kheri, kuja hapa kwa
Jambo la kheri, sitaki umuzishe muuni ule. Nitampiga makofi nikimwona ule.
neema hiyo.
Neema ya kwamba umenifurahisha, mtaa huu hakuna kama wewe.
Sasa mimi utanijulia basi.
Nitakutumia message mimi mambo yakiwa tayari.
Mimi manake wache niwahi nikambrief kabisa. Simwambii mwanzo, mimi mwanzo hawezi kuniambia kitu hata washtukizia mume huyo hapa.
Usimwambie. Huo ndo hapo.
Atake asitake ataolewa.
Sasa mimi nitaongea na mzee Dingi, nitamjulisha lini yuko free. Ushtue na wewe ukae naye sasa.
Basi sawa.
Fikiria mahari, usipige mambo madogo, piga.
Lazima toe ndefu, pesa ndefu.
Na lazima asante. Ndio hiyo.
Unajua sasa paka maskini tuache. Si kila siku si maskini tu bana kingi, mimi na lazima tutoke hapa.
Mimi nikikwambia ndo hapo sasa, kama unacho njoo nenda.
Kama una nenda zako.
Ndo hiyo sasa, mimi ni mfalme wa mtaa na watakia.
Mimi nakwambia ngoja kufuta jasho. Wewe ni mfalme wewe.
Ndo hiyo. Sasa baba, anda zako, nenda kapumzike.
Tutaonana.
Wewe usijali, nenda kapumzike wewe.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mzee wa mtaa, umeona kuku wangu?
Kwani mimi nachunga kuku hapa?
Umeona mpita hivi?
Napita hivi mimi silisema sitaki watoto hapa. Hebu niondoke kwanza hapa. Mwangalie. Macho kama mwizi. Kuku, kuna majibu hapa. Kuna majibu wapi? Halo. Dubai siku hizi hawali kabichi babu, wewe twala kuku. Ukikosea njia tunayo.
Mzee wa mtaa tena huyu. Taka nini saizi tena?
Hii nimerithishwa na mababu zangu. Una chuma munaniletea.